Saa 11 mwalimu wake alimleta hapa, akaniambia mama, huyu mtoto anajisikia vibaya. Nikamwambia vibaya gani? Akaniambia njoo muone. Kweli nikaingia naye ndani, huyu mtoto kumwangalia, nikamkuta mtoto yuko tofauti. Basi nikamwambia mwalimu, kuna dokta mmoja hapa anaitwa Machiduo, hebu mpelekeni. Kweli mwalimu akampeleka, akasema mama, kweli mtoto kaharibiwa. Akamrudisha hapa nyumbani, na baba mwenye nyumba alikuwa ametoka, nikampigia simu shamba, akafika. Basi tukafanya utaratibu wa uongozi wa serikali kwa mwenyekiti. Kweli siku saa 4 yule bwana akaja kukamatwa. Na kuja kukamatwa, tetesi nayo sio naambiwa yule mtu anawekewa zamana, atawekewaje zamana wakati hichi kitendo ni cha ukweli na kila mtu kadhibitisha. Polisi amedhibitisha, dokta kadhibitisha.
Lakini sisi tukiomba tu kwamba lifanyiwe kazi vizuri, hata mwingine anakuwa naye anakuwa ni muoga, hawezi akafanya tena tukio kama hili, maana matokeo haya yamekithiri sana. Kwa hiyo sisi tunaombea yafanyiwe kazi vizuri.
Hapa nyumbani nimekuta mtoto anakaa na mama mwenye nyumba kwa sababu mama yake amesafiri, amekwenda Mbeya, kuna mdogo wake anaumwa. Baada ya kuchunguza na kuongea na mama mwenye nyumba na majirani, tumegundua kwamba hili tukio linawezekana lisiwe ni la siku za karibuni, yaani limekuwa la mwendelezo, kwa sababu baada tumepata taarifa kwamba baba amekuwa akioga na huyu mtoto. Baba anamchukua mtoto, wanaenda naye bafuni, wanakaa zaidi ya nusu saa, wanaoga kwa pamoja, wanatoka.
Hatua ambazo nimezichukua kwa wakati ule ule, nikampigia polisi kata kumpa taarifa. Polisi kata na yeye amenipa askari, ameniambia bwana, huyo mtu atakiwa akamatwe leo hii. Amenipa askari, tukakaa naye. Ilipofika majira ya saa 1:30 tukaona chumbani kwake taa kinawaka, tukahisi amerudi. Tukaingia ndani kwa ajili ya kumkamata. Tulipoingia ndani tukamkuta mtu mwingine, lakini tukamkamata, tukamhoji, akasema leo na siku ya 4 mimi niko hapa. Tukamuuliza mwenye chumba yuko wapi, akasema saizi yuko kazini. Kazini kwake wapi? Akasema viwandani, anajishughulisha na ununuzi wa vyuma chakavu. Tukatoka na yule ambao tumemkamata ndani na askari na mimi mpaka viwandani. Tulipofika pale tulimkosa yule bwana, hakuwepo. Akapigiwa simu kupitia namba ya yule ambao tumemkamata aje, pana mzigo pale. Yule bwana.
Tukio hili limetokea huko katika mtaa na kata ya Mafisa, manispaa ya Morogoro, tarehe 17 mwezi wa pili mwaka huu 2024 majira ya mchana. Na kutokana na tukio hilo, taarifa zilifika kwa wananchi wema baada ya kumuona mtoto yule akiwa anatembea isivyo kawaida. Basi taarifa zikatolewa kituo cha polisi na kwenye ofisi zingine za ustawi wa jamii, na kwa pamoja wakashirikiana kufanya vipimo kwa mtoto na kubainika kwamba amefanyiwa ukatili. Kwa hiyo kupitia jitihada hizo, jeshi la polisi pamoja na hao wananchi walifanikiwa kumkamata mtuhumiwa tarehe 19 mwezi wa pili majira ya saa 4 usiku baada ya kuwa wamefuatilia taarifa kutokana na taarifa kwamba angeweza kutoroka wakati wote. Kwa hiyo alifanikiwa kukamatwa na sasa hivi bado tunakamilisha vitu vichache vya kitaalamu kusudi kuweza kumfikisha mahakamani. Kwa hiyo upelelezi utakapokamilika atafikishwa mahakamani baada ya kuwa ofisi ya mashtaka imeridhia kufanya hivyo. Napenda kutoa tu shukrani kwa wananchi kwamba wameanza kuelewa sasa elimu ambayo tumekuwa tukiitoa ya kufanya ulinzi kwa watoto. Tufahamu mtoto ni wa kila mtu, mtoto ni wa jamii. Kwa hiyo unapoona tukio baya limetokea dhidi ya mtoto, tunapaswa tuchukue hatua kama walizochukua wananchi wa mtaa wa Mafisa. Lakini nitoe wito tu kwamba tuendelee kuhimiza jamii, wazazi kuweka ulinzi kwa watoto. Watoto wasibaki wenyewe. Mtoto huyu wa miaka 3 alikuwa anakaa mwenyewe na baba yake, mtoto wa kike, kitu ambacho ni hatarishi.